My friend, I'm telling you, baada ya miaka 2 sijui, yani siwezi kujisemea, lakini nimeshaelewa vipi nipite, na of course I will use my time to share with you the approach ambayo naona ni sahihi kwa mtu yoyote yule, hata muuza mchicha sijui anayetembeza karanga hivi ajifunze code na achane na kuuza hizo karanga zake kwa apige zake code. Yoyote ile lazima kuwe kuna kwanza kuwe kuna repetition ya kiwango kikubwa sana ya vitu fulani fulani, kwa mfano kama muundo sijui uandikeje, na of course katika zile, kwa sababu lugha wameigawa katika zile, I mean, category, kwa maana sijui writing skills, unajua sijui speaking skills, sijui hapo sijui nini skills zile pale. Skill kubwa of course wanasema ili uweze kujua lugha ya kwanza inabidi listening skills iwe kubwa, ndio maana unapokuwa mdogo unakuwa unasikia sana, si ndio? Sasa hiyo listening katika graph inakuwa kubwa kwenye mchakato wa kujifunza lugha fulani, alafu baada ya hapo unaanza slowly writing skills, unaandika unaandika unaandika, na writing skills ikikaa vizuri, wewe hamna lugha ambayo itakushinda. Yaani ukiweza kuandika tu, na kuandika utaandikaje? Lazima ufanye mazoezi. Na kuandika kuna taratibu zake, kuna syntax, ndio unafahamu. Sasa hiyo syntaxia sijui ni vitu ambavyo inabidi vikuchukue muda, yani uanze kuzoea uzoee. Kwa hiyo nataka mmalize vizuri hiyo application wanatengeneza ni kwa ajili unajienroll, kuna kama terms fulani tulisema Mr. Deo, terms hapa ni sheria fupi tu. Sasa nafikiri niziongee tu kabisa. Slide ipo hapa. Na nafikiri nimeshatoa briefing ya hii program ambayo inaita Learn to Code 101, ambapo kwa nini mmeshajua kwa maelezo yote niliyotoa. What is it all about mmeshajua. Mwisho wa siku inabidi kila mtu akodi, and then why do I need it umeshafahamu, otherwise usingekuwa hapa. Lakini rules of the game ndio hizo nilikuwa nasema no one is competent than the other. Yani hapa wote tupo, yani we want to get something out of programming world and then we are here to learn kama nilivyosema. Alafu hii itakuwa ni hands on practice, yani ni practice based. Hivi unavyoona nimesimama hapa, inaweza kama leo ni mara ya kwanza ama mara ya pili tu. Yani tukiwa tunakuja kunakuwa kuna exercises nyingi, tuna practice, tuna echo, tuna echo, tuna echo, tuna echo hivyo. Kwa hiyo sio kama class unatarajia sijui uje hapo nisikilize hapo, nitafanya assignment hamna, yani mazoezi yanapigwa hapa hivyo, yani kila kitu tunakimaliza hapa. Materials zote tunazipata kwenye website yetu. Nimesema Swahili Academy is just to fill the gap, lakini hii program ni ya IT Club, kwa hiyo utaipata kwenye website ya IT Club. Swahili Academy ni kama tu na drive tu hiyo kitu forward. Nipo class nakupigia nikitoka. Sasa kitu cha msingi ambacho nataka leo kushare na ambacho pengine kama wewe uko unajisikia hivi, yani kikuvute, hata kama yani uko mzito kweli, mimi sitaki ya mambo. Hebu tuanze kuangalia story. Job brief, I mean job briefing for web programmer. Hapa nimekosea job, ngoja niangalie job briefing for web programmer. Mwisho wa siku wote tunataka hela jamani. Yaani twende mbele tukijua hata kama nina yaani mimi sina mapassion kama yote kwenye multimedia. Ila huwezi kuniita nifanye kazi yako bure hata kama nina passion. Kwa sababu unajua concept ya kulipwa ni yani ni kwa mfano Mr. Deo hapa, you have so many things unataka kufanya, si ndio? Alafu unajua kuandika code, unajua kufanya nini. Mimi sijui kuandika code kama unavyojua wewe. Unachokifanya I buy your time, yani kumlipa mtu ni kununua. Hili ni tangazo very simple nilitoa kwenye mtandao. We are looking for a skilled web programmer and improving our company nini? Web pages, programs pamoja na application. Nini kinachokuja kwenye your mind hapo? Tuassume sasa hivi education system ya Tanzania ina collapse. Alafu si watu wote hapo tunatakiwa tuchukue twende Kenya, Nairobi, sijui wapi. Alafu yani hamna kinachoendelea kutokea hapo huko mwaka wa kwanza sasa certificate unakutana na kitu kama hicho. Basi unaweza kudesign web page? Unaweza kutengeneza program? Application? Kwa kimsingi yani hiyo kitu unaachana nayo. Unapiga kurudi huku unauza mahindi, si ndio? Huwezi kutengeneza program, uza mahindi au piga deki hospitali. Fresh kabisa. Alafu tukipita sisi tunakanyaga unapo deki usimind. Rudia tupiga tena deki. Fresh. Si ndio? Haya. As a web programmer you should write nini? Clean code.
Sio unaandika andika code, andika clean code to ensure our programs run properly and address our nini? Company needs. Watu wako specific, yani wako clear wanataka vitu gani. Haya, hizo mtasoma, mtadownload pale. Haya, if you are passionate about building software, umeona passion imekuja eh? Kwa mfano kama mimi nikiona tu issue ya multimedia, yani I say, yani najisikia sky sawa yani. Yani mpaka nione nini wanachotaka hivyo hivyo. Sasa kama wewe you are passionate about, utaona na wanakwambia kabisa, if you are passionate about building software and perform well working in a team along with developers, engineers and web designers, we would like to meet you. You see? Yeah. So that's number two. Wanapo brief hiyo kazi. Number three, wanasema ultimately you should be able to convert our company needs in functional and user friendly website and programs. User friendly. Usiwa mna Google vitu. Huwa mnaona interface ya Google ilivyo. Very simple, unakutana na search bar tu pale katikati. Na siku hizi wamefanya yani jinsi wanavyojua kukukamata, haushuki kwenye search bar, pale pale kwenye URL bar unaweka kitu. Sina search ndio? Yes. Sasa that's user friendly au simplicity. So hata kama unajua makodi kama James pale, lakini sasa tengeneza vitu simple basi brother, tuvielewe. Mbona kitu yani si kama mnanielewa? Yeah, hivyo. Then wanaendelea kusema, wanasema sasa now we come to the responsibilities. Hasa ndio majukumu. Vile vitu vyote ulivyovisoma unajikuta mimi na fit najua kutengeneza web, najua kutengeneza sijui nini. I'm very passionate about kama James hapa, yani kumwambia code, yani muongee hata kama demu wake alikuwa ampigia simu anaahirisha kwenda huko. Hebu tukae tuongee nini bro, tuongelee. Sasa hiyo ni passion. Umeona? Sasa then sasa hayo ndio majukumu. Wewe unasema mimi niko kwenye hili dimbwi la code, inabidi ujue majukumu yako ni haya. Moja, produce fully functional programs writing clean testable code. Yusuf. Tunaweza tukapiga hapo? Okay. Jamaa sema tunaenda haya. Collaborate with internal teams to identify system requirements. Tunaenda. Fresh au mawingu tu. Chenga. Haya. Integrate back end data. Data pale. Na umekaa kimkakati. Hata simu ukipigiwa hapo na nani bindo upokee. Au unapokea? Backend ni nini? Backend data ni kitu gani? Mr. Zati. Unajua backend data ni nini? Ila tu ukikaa huko baba una mind, teacher kilo hajaja class, unajua hivyo. Sasa backend data unajua? Sasa mimi nije class kwa nini wakati hata backend data hujui? I simply don't come kwa sababu wewe mwenyewe hujajijua. Tutapotezeana media tu. Hivyo sasa haya, design user interface and web layout using what? Hapo nanyosha mikono, sio? Wale jamaa zangu tulipiga ile pale wakaongea sana. Ah, hii ndio kozi ambayo da kidogo angalau. Ila HTML unaijua kweli? Na CSS? Tuelezee. Au tuliishia pale pale afu tukaweka pembeni. And your technical documentation for user support. Haya. Actually, of course technical haiwezi kuwa kwa nyie, inakuwa kwa yeye. Yaani aliyemkabidhi system anampatia ile document hiyo. Sorry, sio kwa ajili yenu. Now suggest new features to improve program navigation and operation. Kitu kama Sam si Bwana James au hata hiyo unayotengeneza nani logo. Si hapo anaweza kama itengeneza ni konki ngumu ngumu. Sasa baadaye tunafungua milango kwa hao madogo sasa tunasema sasa nyewe wadogo, hebu msuggest new features to improve navigation and operation. Alipofanya Robi pengine alikuwa na complicate. You get the concept, eh? Hiyo. Then follow security principles. So far katika kupiga kwako code umesha kuzingatia aspect ya security? Utasema umewahi kuzingatia? Sio? Unajua namna ya kulinda software yako au system yako against possible attacks. Unaweza kuzibaziba matundu hayo watu wasipenye. Unaweza kuziba periodical tests. Faizi. Washaye kuvutavuta watu wanataka kufanya kitu. Kudebug sijui. James. Alright, create technical documentation for user support. Mndumbuki anafanya mtu anaajiriwa kuja kufanya penetration test yani. Kwa mfano kama mimi wana benki kweli najifunza code, sitakuja kufanya kazi za code, mimi nitakuwa na penetrate tu.
Pa pa pa, okay, nikishajua nakuja naambia oya, kitu yenu kuna sehemu kuna matundu hivi, zibeni, ndio issue nataka kufanya mimi. Kwa sababu ujiangalie unataka kufanya nini. Then stay up to date with what? That's the most important thing. Stay up to date with industry. Yeah. Sasa hapo ndio ambapo panatufanya tusilale. Mimi leo ukiniambia leo Cinema 4D ipo ngapi au yule dogo pale anapiga 3ds Max, hebu tuambie Max ipo version ngapi sasa hizi?
Ah, sikumbuki exactly.
Yeah, si mbaya lakini unajua huyo anaonyesha ni mtu ambaye amezama kwenye moja, anataka kujua kitu fulani, kwa hiyo kuelewa yanayojiri nje huko ni ngumu. So ni sio kitu kibaya. Kwa mimi nimefika level ambayo huwa nataka kujua kuna nini sasa kipya, kwa sababu nimesha dig deep kwenye shimo mpaka nimetoka. Okay, kuna kitu gani kipya hivi? Then na uweze kuperform hayo majukumu. Moja, proven work experience as a what? Web programmer na nini au developer. It's the same thing. Then hands-on experience with various programming languages like ya kwanza, ya pili, ya tatu, Ruby. Sio msanii. Mmesoma Python sio? Python inatofautiana sana na Ruby almost, ila Ruby ndio kitu ambacho kwenye market sasa hizi.
Python.
Na Python of course, yani vinaenda vinafutana. Ukiangalia statistics sasa hizi, ukiingia hata Google utaona zile percent za mara Ruby mara hivyo. Ila Ruby imepiga vitu vingi sana. Ni system ambayo yani konki vile, alafu iko smart ni Ruby inafanya. Then familiarity working with what? Yani mzee, unakumbuka ile W3 Schools nilikuwa naambia mbona mnapita? Hivi hebu mtu mmoja anyoshe mkono ambaye amepita linki zote kama mimi. Yaani zile linki zile mimi zote nimepita nimefungua. Yaani nikafungua. W3 Schools ule mtandao na mmesha sahau. Yes. Haya. Ule mtandao nilikuwa nawaambia, nilikuwa yaani mimi nilikuwa nifika class, mimi mwenyewe nilishafika mbali. Sasa nilikuwa nawashangaa kwamba yaani mnataka kila kitu mimi ni code wakati nimeshaambia kuna mtandao unaitwa W3 Schools ambao unaandika code na unajifunza hapo hapo. Sasa wengi wenu mna ile notion kwamba I have to sit in someone has to feed me with some stuff. Utapewa sumu. Haya. Then tu hivyo kila kitu maisha yaende. Yeah. Then attention to detail. Yeah, that's one requirement. Lakini requirement nyingine, project management skills with fast paced work environment. Unatakiwa inayo project management. Mr. Deo anaelewa sana mambo ya project. Siku moja mkitaka mnaweza mkamuomba awafundishe. Yaani ufanyeje ili uweze kumanage project. Sasa hizi mnafanya project sio? Sasa ili project yenu iwe successful lazima kuna mtu awe anakaa kama skills fulani vya kuweza kuwaunganisha watu wote, hiyo ni skill. Kwa mwisho wa siku project imefanikiwa, lazima kuna knowledge fulani muwe nayo ya namna ya kujiorganize. Sasa hiyo ni requirement moja wapo inayotakiwa. Kwa hiyo regardless of how much you know in coding, Mr. James, you know so many stuff in coding, but you must have this skill. How do you coordinate with others? Unajua hivyo. Are you the person who is so harsh, someone who never agree with, yani ambaye anaweza kukaa mkanegotiate na wenzako kwenye meza, wewe tu unajiona kama that's management, project management skills. Then an ability to communicate and work in a team. Sawa? You must have that thing. Afya mwisho? Yeah. Au chochote tu kama unapiga UCC sijui, ila mwisho wa siku tu bwana kuna hili dude hapa ndio linaenda maliendi, basi mwacheni mpoteza muda wako. Hiyo story at least inakufanya kidogo ustuke. Wangapi ambao wameona kidogo da inabidi nikasome sana HTML. Majukumu yanakungoja ukienda kwenye interview, believe me, umeona hizo requirement ndio ukikaa pale kwenye watu kwenye panel ndio wanataka kujua hayo. Wewe umesoma requirement job description vizuri, requirements ndio. Unaweza kukodi katika HTML? Okay, hebu kwa mfano kodi hapo. Ah, you know, I coded 3 years back when I was in school. Huwezi ukasema hivyo. Kodi hivyo. Haya. Then kwa hizi degree mnapata tu kama tu formalities na mfumo ulivyo wa ajira wa kuajiri. Kwa sababu unajua ajira si ni mfumo tu. Watu wametengeneza wanasema okay, hapa inabidi kuwe kuna criteria. Mfumo wote unakuwa na criteria, unakuwa na hizo policies and stuff. Haya. Naelekea kumaliza. Sasa hii this is funny.